Okay. Bwana, episode ya 31 katika mashine safi kabisa kitu bomba nitanipende tena na Mr.
Wasikusumbue.
Burudani, tukizidi kusonga mbele. Bwana, kumbuka namba zangu ni zile zile unipata kupitia WhatsApp kwa jumlisha 18155889811. Unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani the Jolly Voice. Sauti ya burudani, kipenzi cha wana.
Ndo wewe kwako stomoi tukaspendi mimi nawe.
Bwana, nipende tena 31 episodi hii hapa, twende tukaianze, nisikupotezee muda wako au nisikulie muda wako sana, tukaianze mashine hii hapa.
Wangu wa pekee, wangu wa pekee, wangu wa pekee.
Aya, bwana, tuanzie pale pale tulipoishia.
大娘走了。
Basi binti aliondoka.
那明明就是哭。
Dogo anaambia ni dhahiri kabisa ninaonyesha kwamba ulilia, lakini bado unakataa na kusema hapana. Aya, bwana, turudi huku.
这些
Anambia nini? Wamekataa kuthibitisha.
好，明白了。
Ambia basi sawa, nimekuelewa. Sasa inaonekana watu waliopewa sumu wamekataa kuwa mashahidi na wamekataa kuthibitisha kwamba kweli walikula sumu kupitia mchele ule waliopokea.
为什么会作证？
Ambia hii, kwani nini kinaendelea mpaka wamekataa kuthibitisha kitu hichi?
经理，品到医院去，夫人已经提前
Ambia Young Master, ambia tumepata taarifa ya kwamba madam walikuwa hapa kuwatembelea wagonjwa.
乔芳？
Kiafen? Ambia ndio.
难道是因为乔芳
Au itakuwa ni Kiafen ndo kawashawishi wa watu hawa waongee hivyo au wakatae kuongea chochote kile? Ambia vipi, aliwaeleza kitu gani wagonjwa?
已经离开。
Ambia ni kwamba nilivyofika mimi nilikuta tayari kaondoka, sikusikia chochote. Ambia Kiafen, itakuwa ni wewe tu.
我过林明辉
Ambia huyu Liming huyu, yani kwa ajili ya kumsaidia Liming huyu unafanya kitu kama hichi?
员工，我有事，一趟。
Ambia na kitu cha kufanya, tutaonana baadaye. Asa jamaa alitoka kazini kwake akarudi nyumbani. Wana sabinti huko huko hana hili wala lile, maskini ya Mungu. Binti ameenda tu kwa roho nzuri, kwa roho njema kuwatembelea wagonjwa, yeye kama mke wa CEO au tuseme mke wa chairman ambaye anaiongoza kampuni au kampani, kama kwenda tu kuwapa moyo na pia kuwajulia hali. Lakini jamaa hatari
作为你的妻子，
kashawaza vitu ambavyo binti hata hakufanya, maskini ya Mungu.
我尽量去做，
Ambia Shinli, mimi kama mke wako, hichi nilichofanya ndipo kipo ndani ya uwezo wangu, yani hichi nilichofanya natumai kitakusaidia.
希望能
大娘，大娘，
Anti, anti. Sasa dogo alimfuata anti yake huko. Ambia anti, umerudi? Ambia anti, anaambia batani hii hapa imetoka nguoni kwangu heti.
我衣服，你帮我。
Ambia vipi, utanishonea? Ambia haina shida.
缝。
Ambia basi nenda ukachukue sindano na uzi upo katika draw chumbani kwangu. Alimtuma dogo sindano na uzi. Sasa dogo alikuja huko. Dogo akawa anaangalia sindano ipo wapi. Sasa akachukua, lakini kuna kitu aliona. Unaona? Alikuja akaona picha ya anti pamoja na baba yake. Sasa kumbuka, dogo siku zote najua ya kwamba huyu ni shangazi peke yake na hajawahi kufunga ndoa na baba.
我到底跟
Ambia kwa nini bibi harusi ni anti yuko hapa na sio mama? Eh? Sasa dogo akamfuata anti yake. Anti yuko huku, kamfuata. Imekuwaje shangazi yupo katika picha afu ni bibi harusi kabisa unaonekana? Ambia Zialon, vipi?
大娘？
Anti.
为什么上面的新娘？
Ambia kwa nini bibi harusi ambaye anaonekana kwenye picha hapa ni wewe na sio mama? Eh?
因为
Ambia kwa sababu
因为什么？
nini? Eh? Nini ndio sababu? Kwa sababu anti.
大娘，你到底有没有跟爸爸结婚？
Ambia, anaambia Wewe ndo ulienda na baba kipindi kile ambao kasababisha mama kuwa mpweke, si ndio?
你
Ongea basi, eh?
知道，
Ambia hata kama utaongea nitajua tu.
小龙，
Ambia Xiaolong, sio vizuri kuigisia mambo ambayo sio eti.
爸爸
Ambia ni wewe ndo ulimchukua baba kipindi kile, mama akabaki peke yake na kuwa maskini alivyokuwa mpaka alivyokuwa sasa hivi.
抢走
Ambia wewe ni mtu mbaya, wewe ni mbaya wewe.
人，不是，就是因
Xiaolong, sio hivyo eti. Kama sasa hivi ni vipi tena, eh?
妈妈才会那。
Ambia ni dhahiri kabisa kwamba wewe ndo ulimchukua baba na kuondoka, mama akabaki peke yake.
我不要听。
Ambia sitaki kusikia chochote kile.
你跟我说你是
Ambia mniambie, kwa nini ulimchukua baba na mama kubaki peke yake? Eh?
你抢，
Isingelikuwa wewe kumchukua baba, mimi mama pamoja na baba tungekuwa pamoja mpaka sasa. Da.
妈妈会走，我为
Ambia na mama yangu ameenda wapi? Eh? Na kwa nini wewe ndo bibi harusi hapa? Ndugu aliipigiza chini ile picha. Na naivunja vunja da. Ambia nakuchukia, nakuchukia.
你，我讨厌你，我不要。
Ambia sitaki tena kuishi hapa. Namtaka mama yangu. Dogo alidai hataki tena kuendelea kukaa hapa, anamtaka mama. Kianfeng ikabidi amfuate Xiaolong. Xiaolong anaambia hujanielewa eti, nisikilize basi.
讲好不好？
Ambia niache basi nifafanue. Ambia sitaki, sitaki. Sasa wakati ule Leshili naye ndo anafika.
不要。
Kamkuta dogo na complain, sasa akamuona. Na kwa alivyosikia taarifa, jamaa akamsukuma binti huko. Ambia usijali, baba yuko hapa.
欺负你，
Hata kuzuru tena huyu mwanamke.
你怎么这么个？
Ambia unawezaje kuongea na mtoto kama hivyo? Unataka niongee naye kitu gani, eh? Unataka niongeaje naye? Ambia wewe mpumbavu kweli.
世林，你听我说。
Shili anambia nisikilize basi. Nikusikilize?
事实都摆在眼，
Ambia kweli nilikuwa mpumbavu zamani kufunga ndoa na wewe. Yaani leo ndo nimegundua kwamba wewe ni mwanamke mmoja mjinga sana. Yaani kwa ajili tu ya hasira zako peke yako unamtesa mwanangu, eh?
你竟然买通公司的员工来跟我作对！
Ambia yani ningelijua kama ulikuwa mwanamke wa aina hii nisingelifunga ndoa na wewe kabisa. Shili ambia sio unavyofikiria eti, sio hivyo unavyofikiria.
污蔑我，从小朝夕相处了这么多年，我是什么样的人？
Ambia hujanielewa.
难道你还不了解？
Ambia tumeishi kwa miaka mingi sana, tumekuwa wote kwa pamoja. Kwani hujui mimi ni mtu wa aina gani? Nawezaje kumtesa Xiaolong?
找
Eh? Xiaolong, hebu ongea basi, sitaki. Ambia toka.
我就是因为不了解你，我就娶了你，才会造成今。
Ambia mniambie kama hujamtesa Xiaolong, hem niambie vipi kuhusu masuala ya hospitalini?
我告诉
Eh? Kwa nini ulienda hospitalini na kuwashawishi wagonjwa wasibitishe uongo?
你，我们走。
Hem tuondoke. Da. Lawama zote zimemdondokea binti.
世林，
Ambia Shili, Shili,
世林，
没事的，没事。
Shili. Ambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, usijali mwanangu.
要我，你也
Ambia Shili, ambia nisikilize basi kwa kile ninachotaka kuongea eti. Eh?
不祝你的幸福。
Ambia kwa miaka yote hii tumekuwa pamoja, wote tumelelewa pamoja katika familia moja. Kwani wewe ujue mimi ni mtu aina gani? Eh? Ambia unawezaje kunizingizia kitu kama hichi?
你告诉我，
Ambia mniambie, eh? Wewe ukidai ya kwamba mimi nimefanya makosa, mimi nisemeje? Eh?
我不甘心。你开门，你让我们面对面的把话说清
Binti anambia ni dhahiri kabisa kwamba wewe ndo mtu ambaye umenikosea mimi. Wewe ukidai ya kwamba mimi nimekukosea na mtu ambaye nimeichukua furaha yako, mimi nitasemaje? Eh?
楚。
Na nani mimi furaha yangu nani anayo sasa?
你对不起我，跟别人在外面有了，
Ambia fungua basi mlango nisikilize kwa kile ninachotaka kuongea eti.
为什么要我承担这一切的后果？
Da. Oh, way. Sasa Ali naye ndo anarudi nyumbani. Ni vilio vinasikika tu kutoka kwa juu. Kianfeng anaambia binti alishuka mwili wote umechoka.
少奶奶，
Anaambia madam, vipi?
少奶奶，
Madam.
Bwana, tuachane na yale turudi huku.
于少爷，少爷，
Ambia Mr. Yu, ambia taarifa nzuri eti.
已经拿。
Ambia nina tarehe zako pamoja na tarehe za binti Yuli za kuzaliwa.
还有，
Ambia anaambia ndio, itabidi tukaangalie ni siku gani nzuri ya kufunga ndoa ili mpate baraka katika ndoa yenu. Ambia kwani ni lazima kukagua au ni lazima kunani siku hii?
他这
Ambia mama yangu mimi ni mtu ambaye akigundua kwamba tarehe hazikumachi anaweza asifanye kitu chochote kile.
媒婆，
Yaani anaweza akafanya kitu chochote kile ili kuzuia ndoa hii. Na tumai unajua ni kitu gani cha kufanya.
我懂，
Basi jamaa alimpa pesa ile just in case.
去找人
Kama mambo atakuja vibaya, itabidi ufanye kitu.
等着。
Maana mama akijua itakuwa ni kitu chengine hichi. Asa dogo anafanya kila kitu kwa ajili ya kumficha mama yake kuhusu historia ya binti Yuli.
如果我知道你那天晚上没你，
Basi mwisho wa siku familia mbili zilikutana kwa ajili ya kujadili kuhusu ndoa ya watu hawa wawili.
真是对。
我们呀，就是宝贝。
Ambia usijali, ni kwamba siku ile tulikuja kuangalia ni binti gani ambaye mwanetu amempenda eti.
妈，这么说来，
Mama, kwa maana hiyo mnamaanisha kwamba wote wawili mmempenda dadangu?
分之
Ambia ndio, 100% tumemkubali eti.
家人了。对对对对对，
Oh, ndio. Ambia vizuri sana, vizuri sana.
伯父，
Auntie, uncle, ambia pateni chai kidogo.
喝茶。啊，你别
Aya binti mzuri. Ngoja niangalie. Binti akatoa mkono wake. Oh yeah. Ambia ni dadangu tu.
从小
Ambia toka alivyokuwa mdogo dadangu huwa anakaa aibu aibu kidogo, anaona eti.
更不懂得
Na pia ni mtu ambaye huwaga hatoki sana nje, kwa maana hiyo kugusiwa na watu au kuguswa na watu kama hivi
麻烦伯
请，
kidogo kwake inamfanya asijihisi kuwa comfortable.
聪明。
Ambia usijali, kama tu binti atakuwa mtiifu na atanisikiliza kwa zamani au na atanisikiliza, nitamfunza kila kitu.
我什么呀？
Ambia vipi?
规矩啊，可多。
Ni kwamba tu familia yetu ina sheria nyingi sana ambazo sasa hivi itabidi tuzungumze kabla ya kitu chochote kile.
舒丽亚，一次正式见面，
Anaambia hoya, usifanye binti akahofia eti kuhusu mambo wewe.
不是，我是说，
Ambia ni kwamba nataka kumaanisha tu usimfanye akahofia. Kumbuka leo ndo siku yetu ya kwanza tunaonana eti kama familia. Hata hivyo pia muangalie binti yule alivyokuwa.
一瞪啊。
Upasi kumwambia chochote kile, ukimwangalia tu atajua ni kitu gani cha kufanya.
哎对，
Ambia ndiyo kabisa, ndiyo.
金堂学人。
Ambia dadangu hata alivyokuwa shuleni alikuwa akikariri vitu kwa haraka sana eti kuliko hata wanafunzi wenzie.
你
Ambia binti, umekuwa hapa hujaongea chochote vipi?
对这桩
Au hujapendezwa na ndoa hii pamoja na mwanangu?
后悔还来得及啊。
Ambia kama hujapendezwa tunaweza tukakansel muda wote. Mama, ambia tumeshafikia katika hatua hii eti kaa chini.
这有些话呀，
Ambia ni kwamba tu kuna mambo mengine inabidi tuzungumze kabla ya ndoa ili kwa baadaye tuelewane vizuri.
把规相对不对？
Si ndio hivyo mkwe mwenzangu?
于伟的母亲这么近，
Ambia mama yake na Yuwei ni mtu ambaye inaonekana anajali sana kuhusu,
嫁过去一
您这么说，让人家
ambia anajali sana kuhusu mambo ya familia na pia ni mwanamke ambaye ni steady sana.
辈子的事，当然应该要想清。
Ambia ndiyo, yupo sahihi. Kitu cha ndoa ni kitu ambacho inabidi tufikirie kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale.
有意见。
Ambia msijali eti.
于莲，你说是？
Yuri, si ndio hivyo? Upo tayari kufunga ndoa, si ndio?
是的，
Ambia ndio, bila shaka.
我会努力做个好。
Sasa kumbuka jamaa wako anachochea moto. Kumbuka alipewa mwezi mmoja ndio inabidi ifungwe. Moto wote huwa anauchochea na kumseti jamaa wako kufanya mambo yote haya ili tu binti akubali kufunga ndoa haraka haraka. Bwana, sasa leo tuachane na yote. Leo tumuone tena mwanamke huyu. Kama mnamkumbuka huyu mwanamke alitokea katika siku ya uzinduzi wa kampuni ya Shinli.
你怎
Sasa akiwa hapa, mzee alikuja akamuona mwanamke huyu. Hebu angalia. Mzee alivyomuona alionekana kustuka. Binti alikuja na akaweka barua hapa. Sasa ni kama watu wanafahamiana hivi. Mcheki, wakapitana kama wajuani. Unaona? Mzee anamwangalia tu.
怎么？
Ambia nini? Mbona unatembea haraka hivyo? Kumbuka daktari alikwambia kitu gani eti? Inabidi kila kitu unachofanya kuwa makini eti.
医生
Hata kutembea kwako inabidi uwe makini eti.
可不，我进屋给你去。
Mimi nitaenda basi ndani kuandaa chai eti. Sasa kuna barua ambayo aliiacha hapa yule mwanamke. Mzee alikuja na kuichukua ile barua. Unaona?
Baada ya kuichukua mzee akazama ndani. Bwana, ilikuwa ni episode ya 31. Kutana moja kwa moja katika episode ya 32 na Mr Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Kumbuka namba zangu ni zile zile unipata kupitia WhatsApp kwa jumlisha 18155889811. Unanipata huko. Bwana, hii itakwenda kuwaje? Kuna mahusiano gani kati ya mzee pamoja na huyu mwanamke? Ni mahusiano gani ambayo yapo kati yao?
Aine
Inaonekana kama wanaviziana viziana hivi. Mimi na wewe hatufahamu, lakini usijali, Mr Burudani niko hapa. Nitahakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakaa sawa.
najilamba basi stendi ndo wewe
Bwana, 31 inaishia hapo, tuone moja kwa moja katika episode ya 32, na mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye, tukutane huko.
wangu wa pekee.